Kwingineko, taharuki imegubika kijiji cha Kimangaru, eneobunge la Manyatta, kaunti ya Embu, kutokana na vitukio ambavyo vimehusishwa na mapepo baada ya kifo tatanishi katika eneo hilo. Inasemekana mapepo hayo yanafuatia kifo cha mwanafunzi mmoja wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya St Benedict Kithimu mnamo mwezi Februari mwaka huu. Familia hiyo ambayo inadai kuhangaishwa na mapepo sasa inatoa wito wa usaidizi ikitaka mwili wa mwanafunzi huyo ufukuliwe na kuzikwa upya.
Sasa mimi nimeomba kwa serikali yote Kenya mzima, waombaji wote wa Mungu watusaidie na maombi sana, njuu tujui ni satani mgani amesera huku kwetu, tusaidiwe na sana sana tusaidiwe kuondoa hii mwili hapa, njuu hatujui ni mukami tulisika ama si mukami.
Mimi sina nguvu ya pesa, nimeishiwa hiyo miezi 3 na kushika hiyo mbalio. Mimi sina pesa, serikali nataka munisaidie ile mwili toke hapa. Ikitoka hapa hii mboma itatulia. Njumi tayari nimeona hiyo shinda.